Alipata majeraha katika mchezo wetu wa dabi na ikapelekea kukaa nje kwa muda mrefu kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Taarifa njema ni kwamba kijana ameshapona na sasa yuko tayari kuitumikia Simba Sports Club. Kabla timu safiri kuelekea Algeria, Kagoma alikuwa ameshaanza mazoezi na timu, lakini mwalimu akachagua kumpa muda wa kupumzika zaidi ili atakapokuja kumtumia amtumie akiwa kwenye utimamu wa 100%. Hivi ninavyozungumza nanyi, ataingia kambini na wenzie kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Changamoto iliyokuwa ikimsumbua imemalizika na amepona na yuko tayari kurejea kazini.
Ya wema nimeumaliza, umebaki ubaya.
Wa majeruhi ndani ya kikosi chetu, niseme tu kwamba tuko salama sana. Kikosi chetu kimekamilika kuelekea maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 15. Ndugu zangu wana Simba, ningependa kuzungumza jambo moja ambalo mara baada ya kupoteza mchezo wetu kule Algeria, wapo wengine wenye roho ndogo wameanza kukata tamaa. Shinda hata mchezo mmoja na Horoya nyumbani kwao tukafungwa goli 1-0. Ukaja mchezo wa pili Benjamin Mkapa tukafa bao 3 kwa Raja Casablanca. Tukapinduka mchezo unaofuata kwenda kucheza na Vipers, tukamlalia tukamgonga bao 1, tukaamka naye Benjamin Mkapa tukamgonga bao 1. We, mic zimeanguka.
Vumilia baba, utapoza moyo.
15 siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa ni siku maalum ya kwenda kumwangamiza CS Sfaxien. Lakini hili halitawezekana kwa maneno tu, halitawezekana kwa Fadlu peke yake, halitawezekana kwa Musa Kamara peke yake. Hili litawezekana kwa wanasimba wote, kwa wanasimba wa dunia nzima, wanasimba wa Tanzania nzima, wanasimba wa Kawe nzima, kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Hakuna mwanasimba anatakiwa kubaki nyumbani siku hiyo. Hakuna sababu yoyote inayokufanya usije uwanjani siku hiyo tarehe 15. Kama kweli tuna nia na dhamira ya kumwangamiza mpinzani wetu na mnyama tukachukua alama 3 kwake tukafikisha alama 6, basi hatuna budi kila mwanasimba aache chumba chake, aache nyumba yake, aache tawi lake, aje Benjamin Mkapa. Siku hizi matawi mengi yana TV. Kwa hiyo siku ya mechi tunajikusanya kwenye tawi letu. Tuache tabia hiyo. Siku ya mechi ya tarehe 15 watu wote wa Simba tukutane Benjamin Mkapa. Tawini wabaki wazee ambao hawajiwezi na watoto wang'aa. Sisi ambao tuna afya zetu za kutosha, tarehe 15 Benjamin Mkapa. Namna ambavyo tumekusanyikana hii leo kupitia umoja wa matawi ya Simba Kawe, ndivyo hivyo hivyo tarehe 15 Tuondoke kwa umoja huu kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia Simba yetu. Asibaki mtu Kawe, asibaki mtu Bunju, asibaki mtu Kunduchi, asibaki mtu Salasala. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tarehe 15 ni tarehe yake ya kuja Benjamin Mkapa, kuja kuishangilia, kuja kuisaidia Simba yake. Kila kiongozi wa tawi, kila kiongozi wa grupu la Simba, kila kiongozi wa mtaa anapaswa na anawajibika kuwashawishi wanachama wake, kuwashawishi mashabiki wenzake tarehe 15 kuja Benjamin Mkapa. Nitoe wito 15 siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ni siku maalum ya kwenda kumwangamiza CS Sfaxien. Lakini hili halitawezekana kwa maneno tu, halitawezekana kwa Fadlu peke yake, halitawezekana kwa Musa Kamara peke yake. Hili litawezekana kwa wanasimba wote, kwa wanasimba wa dunia nzima, wanasimba wa Tanzania nzima, wanasimba wa Kawe nzima, kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Hakuna mwana Simba anatakiwa kubaki nyumbani siku hiyo. Hakuna sababu yoyote inayokufanya usije uwanjani siku hiyo tarehe 15. Kama kweli tuna nia na dhamira ya kumwangamiza mpinzani wetu na mnyama tukachukua alama 3 kwake tukafikisha alama 6, basi hatuna budi kila mwana Simba aache chumba chake, aache nyumba yake, aache tawi lake, aje Benjamin Mkapa. Siku hizi matawi mengi yana TV. Kwa hiyo siku ya mechi tunajikusanya kwenye tawi letu. Tuache tabia hiyo. Siku ya mechi ya tarehe 15 watu wote wa Simba tukutane Benjamin Mkapa. Tawini wabaki wazee ambao hawajiwezi na watoto wang'aa. Sisi ambao tuna afya zetu za kutosha, tarehe 15 Benjamin Mkapa. Namna ambavyo tumekusanyikana hii leo kupitia umoja wa matawi ya Simba Kawe, ndivyo hivyo hivyo tarehe 15 tuondoke kwa umoja huu kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia Simba yetu. Asibaki mtu Kawe, asibaki mtu Bunju, asibaki mtu Kunduchi, asibaki mtu Salasala. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tarehe 15 ni tarehe yake ya kuja Benjamin Mkapa, kuja kuishangilia, kuja kuisaidia Simba yake.